Injinia mwenyewe namzungumzia Hersi Saidi ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili wa Yanga. Hersi anasema kwamba tuna nafasi moja kwa hivi sasa tumebakiza kwa ajili ya dirisha dogo. Kuna mchezaji kutoka nje ambaye anakuja, lakini siwezi kusema jina maana bado hatujamalizana naye, na nafasi ni siri yetu, lakini ni mchezaji mzuri sana. Ni kauli ya mjumbe wa kamati ya usajili wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia injinia mwenyewe Hersi Saidi ambaye amethibitisha kuhusiana na hilo. Sasa mimi ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba nachimbua chimbua na kuweza kuletea taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinachapishwa kupitia hapa Voice Kitaa TV, na lengo likiwa moja tu, kuendelea kuweza kuhabarishana, lakini pia kuendelea kuweza kujiuzana mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza pia umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini asante kama wewe ni mwanafamilia kama ilivyo kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi tu ambao tuko pamoja kwenye taarifa zetu mbalimbali. Voice Kitaa TV unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram pia, itakuwa ni mpango mzima. Kwa hivi sasa ni dirisha dogo la usajili, na unafahamu GSM wamekuwa wakishirikiana vizuri na klabu ya soka ya Yanga kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanayohusu pia usajili wanayasimamia na yanakwenda vile ambavyo inatakiwa kuwa, na kukamilisha deals zote ama madili yote kwa wachezaji ambao Yanga wanakuwa wana wahitaji. Tumeona kwa msimu huu ambao unaendelea kwa hivi sasa yale ambayo GSM aliweza kuweza kuyafanya na usajili jinsi gani ambavyo umejibu, au wale wachezaji waliowasajili tayari wameonyesha kwamba ni kweli wamesajiliwa na Yanga na wameonyesha thamani yao walioweza kuweza kusajiliwa. Sasa ni kwamba Yanga imeamua kuweza kuachana rasmi na dili la Edward Manyama wa Namungo pamoja na Daki Kabangu ambaye anaichezea klabu ya DC Motema Pembe ya pale nchini Kongo. Yanga ambao walikuwa wanamuinda mshambuliaji huyo hatari Kabangu mwenye mabao 6 msimu huu, lakini wameamua kuweza kuachana naye baada ya mchezaji huyo kutokuwa na mwelekeo mzuri wa kutaka kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga, huku akiweka masharti magumu zaidi na kuambia kwamba pengine wamsubirie hadi mwakani 2021 atakapokuwa amemaliza kuweza kutumikia katika mashindano ya Chani. Ndivyo ambavyo taarifa inaeleza hivyo, lakini kwa Yanga umeona kwamba ni jambo gumu sana kuweza kumsubiria, afu unaweza kumsubiria mtu na asije, kwa hiyo kukawa kuna changamoto. Na kocha Cedric Kaze ambaye amewekeza nguvu kwenye beki wa kati mzawa na kuamua kuweza kuachana pia na Manyama ambaye alikuwa anapigiwa debe na baadhi ya mabosi wa Yanga kuweza kujiunga hapo Jangwani. Na za moto moto ambazo tunazo ni kwamba Yanga imerudisha nguvu kwa striker Mkongo anayefahamika kama Idrisi Mbombo anayekipiga kwenye klabu ya Nkana ya pale Zambia. Lakini vile vile muda wote kuanzia hivi sasa watamalizana na beki wa kati ambaye ni mzawa, na wameshakwisha kuweza kufanya mazungumzo ambayo yanatajwa kwamba ni asiri. Na taarifa za uhakika kutokea ndani ya Yanga ni kwamba mazungumzo na nyota huyo Idrisi Mbombo yanaendelea vizuri na muda wowote huenda pia dili hilo likakamilika, ingawa itawagharimu Yanga fedha nyingi kutokana na ubora wa mchezaji huyo ambaye akiingia kwenye boksi ni nadra sana kuweza kukosa kucheka na nyavu na kuweza pia kuchangia kupatikana kwa mabao. Mmoja mtu wa karibu anasema kwamba yule Kabangu tumeachana naye, striker ambaye tuko mbioni kumalizana naye ni Mbombo. Vitu vingi tunaendelea naye vizuri na uhakika wa kumpata Upo, amedokeza mmoja wa viongozi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, na kusisitiza pia kocha Cedric Kaze amewaambia kwamba anataka beki wa kati mzawa, hivyo watasajili wachezaji watatu tu kwenye dirisha hilo dogo la usajili ambao liko wazi kwa hivi sasa. Kwa maana hiyo Saido Ntibazonkiza ambaye yuko tayari Jangwani, lakini Idrisi Mbombo pamoja na beki mzawa ili kuweza kumwongezea changamoto Lamine Moro au safu ya ulinzi kwa ujumla ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini mjumbe wa kamati ya usajili Engineer Hersi Said, licha ya kutokutaka kuweka wazi kwa sasa wanapambania mchezaji yupi, amesisitiza kwamba tuna nafasi moja, namnukuu, tuna nafasi moja tumebakiza kwa ajili ya dirisha dogo. Kuna mchezaji kutokea nje ambaye anakuja, lakini siwezi kusema jina maana bado hatujamalizana naye. Nafasi hii pia ni siri, lakini ni mchezaji mzuri sana. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Cedric Kaze. Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye anatajwa kwamba mambo yako vizuri, kilichobaki ni taratibu zile za mwisho tu na yeye aweze kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Lakini ametajwa huyo Idrisi Mbombo ambaye anatokea pale Nkana Red Devils ya nchini Zambia. Na Yanga imekuwa ikihusishwa na wachezaji wengi ama nyota wengi ambao wanatajwa, na nafikiri Yanga kwa kipindi hiki wakikamilisha baadhi ya wachezaji ambao wanawahitaji, halafu wachezaji hao wakakaa kwa pamoja, timu ikakaa pamoja zaidi ya msimu mmoja, miwili, mitatu, basi Yanga huenda ikawa tishio zaidi, na kile ambacho wanakizungumza kwamba wanataka kuweza kurejesha heshima, pengine tukaendelea kuweza kukiona. Na sasa hivi tumeshaanza kuona kwa mfano jinsi ambavyo wanapata matokeo mazuri katika michezo yao. Kwa hiyo ujenzi wa kikosi nafikiri ni kitu kizuri ambacho wanakifanya Yanga. Hii timu ambayo inaendelea kusajiliwa sasa hivi au wachezaji ambao wanaendelea kusajiliwa sasa hivi watakapokaa kwa misimu zaidi ya mmoja, maana yake ni kwamba wanakuwa na maelewano mazuri zaidi na kutengeneza pacha nzuri ambayo inaweza kuweza kutoa ushindani kwenye timu nyingine ambazo zitakuwa zikikutana na Yanga. Kwa hiyo tusubirie tuone, lakini big up kwa Romwadi Chokala, lakini pia nitoe big up kwa Duli Khan, lakini big up kwa Mariana Montoed, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Shabi Maji, lakini pia nitoe big up kwenda kwa mtu anafahamika kama Jose Boy, lakini pia nitoe big up kwa Julius Senzia, Sauda 123, Patrick Dominic aka Papli Gwanda pamoja na mwanafamilia Zaruna Mwanajimba na wengine wengi zaidi. Voice Kitaa TV ipo kwa ajili yako, kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani juu ya hili? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Sawa, nikutakia wakati mwema, baadaye tena.